Msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania, hapa namzungumzia Diamond Platnumz bwana. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya baada ya kusema katika ufunguzi wa kampeni za Baba Levo. Diamond ni moja kati ya mtu ambaye alimwahidi Baba Levo kuwa yeye atakuwa moja kati ya wasanii ambapo atamsaidia katika ufungaji wa kampeni, na kule tunaona ameahidi milioni 100 katika ujengwaji wa soko la Kigoma. Lakini pia Diamond katika kuongea na wananchi akadokezea bwana na kuwapatia madongo wasanii wenzake na kusema kuwa mpaka sasa hivi hakuna msanii yoyote ambaye anamgusa yeye hapa kibongo bongo, yani kamaanisha kitanzania. Na akasema kuwa hapa katikati alidelay na nyimbo za Bongo Flava na akaamua kudili kimataifa, lakini pia amerudi sasa katika uwanda wa Bongo Flava na ametoa nyimbo tatu kali, na akasema katika hizo nyimbo tatu mpaka sasa hivi hakuna mtu aliyezigusa, licha na wao pia kuachia nyimbo zao. Na kurudisha nyuma kidogo, Diamond ameanza kutoa Msumari, akafata Nani, lakini pia ametoa wimbo wa Sasampa. Sasa na ukifuatilia chati katika hizi nyimbo zote tatu tunaona zimekuwa zikifanya vizuri katika digital platform mbalimbali, na ukiangalia YouTube Nani ishaikuwa namba 1, namba 2 ikawa Msumari, namba 3 ikawa Sasampa. Tena baadaye zikapishana, Sasampa ikawa namba 1, namba 2 ikawa Nani, namba 3 pia ikawa Msumari. So tunaona ni mtu ambaye ali take over YouTube kwa kushika nafasi tatu, nyimbo zake zote tatu ambazo zimetoka. Na sasa hivi ukizifuatilia zina viewers zaidi ya mamilioni huko na zinaendelea kufanya vizuri. Lakini pia hapa katikati bwana Roma akaingilia kati na nyimbo yake ya Teremsha Bunduki ndo ikawa inashika namba 1, na namba 2 pia ikawa Nani, namba 3 ikawa Sasampa, namba 4 ikawa wimbo wa Harmonize Friend Zone. So tunaona Diamond ameendelea kufanya vizuri, na hivyo basi akawaambia hakuna msanii yoyote kibongo bongo ambaye ananipata mpaka sasa hivi. Je, una maoni gani juu ya hili ambalo anasema Diamond Platnumz? Katika uwanja section hapo comment, lakini usisahau kusubscribe, kushare na kulike.